Naam, mtazamaji wa Wolves Sports Media, karibu sana. Leo ni siku ya Alhamisi ikiwa Simba Sports Club wapo katika tawi la Mpira Pesa hapa manispaa ya Kinondoni, na nipo na mmoja wa mashabiki ambao tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kufungua tawi la Simba pale Kibaha Maili Moja. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Ibrahim.
Leo Simba inaenda kuzindua tawi la Mpira Pesa pale Kibaha. Wewe kama shabiki wa Simba una nini cha kusema kuelekea safari hii?
Mimi cha kusema ninachowasihi mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi kwenda kuhamasisha watu wakate tiketi tuweze kujaa uwanjani. Kujaa kwetu uwanjani ndio kusapoti yetu kuwapa wachezaji na watakuwa na morali kubwa ya kutupa ushindi. Bila sisi kwenda uwanjani itakuwa haipendezi. Na sisi mashabiki wa Simba swala la kujaza uwanja huwa hatunaga show mbovu. Tuko vizuri.
Sawa, na tayari Simba imeshapata suluhu ugenini na siku ya Jumapili wanaenda kupambana tena pale kwa Mkapa. Pengine wewe matumaini yako kama shabiki yako upande gani?
Mimi matumaini yangu ni ushindi. Sina lingine la kusema. Mimi sina matokeo matatu. Mimi na matokeo moja tu la ushindi basi. Kwa sababu kikosi ninacho na nipo nyumbani.
Wamesema kwamba Simba ilishindwa kupata matokeo kule. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Na yeye alishindwa kupata matokeo wakati yupo nyumbani. Sisi tulienda pale kwa sababu wapinzani wetu tunajua wako vizuri na ndio maana tumeenda kwa lengo moja. Sisi wakija tunazuia.
Kwa hiyo mshambuliaji gani pengine unatamani kesho kutwa kufanyia surprise kuelekea mechi hiyo ya Jumapili?
Mi yeyote wako vizuri, washambuliaji wangu wote mimi nawaamini. Yeyote akiingia fresh, hata mawinga wako vizuri, yeyote.
Sawa, na pengine tuna wachezaji wengi pale Simba, kwa mfano washambuliaji kama Mukwala, kama Clementine Mashaka, wote hao Atebe, pengine ni nini ambacho unawaambia kama washambuliaji ambao wanaenda kufanya kitu kuelekea mchezo wa kesho kutwa?
Mimi natamani sana washambuliaji wawe makini, nafasi wanazozipata wazitumie.
Sawa, una neno la mwisho la kuambia mashabiki?
Neno langu la mwisho ni kuwaambia mashabiki tujitokeze kwa wingi uwanjani, tukate tiketi, tujaze uwanja. Jukumu letu ndio hilo.
Asante sana.
Asante, nashukuru.